Nilishangaa watu wamepewa nafasi ya kumshukuru, alafu akaja wakazungumza sentensi moja ya pili wakamaliza. Hata hivyo wapigeni makofi waliojitokeza, wengine hawakujitokeza kabisa kwa sababu hawakuwa na la kushukuru. Wacha nikwambie, unayo mengi ya kumwambia Yesu asante. Unajua Mungu anatulinda sana, anatulinda na mambo mengi. Ngoja nikwambie, nawaambia siku zote vitu vingi sana vinaandaliwa katika ulimwengu usioonekana. Amen. Na kama unabishi, nisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Vitu vingi sana vinaandaliwa. Ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza itakupa siri fulani. Inasoma hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini?
Na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi. Hatuoni ana plani saa ngapi. There was no plan kwamba ataumba, lakini sio kweli kwamba hapakuwa na plan. The plan was put. Kulikuwa na mpango ulikuwa umewekwa, na hapo kinachorekodiwa ni utekelezaji wa ule mpango. Tukienda 1:26 tunagundua kwamba kulikuwa na mpango. Kinachonifanya niamini kulikuwa na mpango, kwa sababu sura ya kwanza mstari wa 26 ulitengenezwa mpango, na ule mpango ukatekelezwa. Maandiko yanasema Mungu akasema.
Mungu akasema, tumfanye mtu
Sikiliza the point. Mungu akasema.
na tumfanye mtu.
Sikiliza, Mungu akasema.
Mungu akasema.
Simseme jamani, Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema na tumfanye mtu.
Mungu akasema.
Mungu akasema na tumfanye.
Mtu.
Na tumfanye.
Mtu kwa mfano wetu,
Kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia.
na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia.
Mpigie Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Kama Mungu hajasema kama tuiumbe dunia pia, naamini kwamba Mungu alisema, ila hakuna palipoandikwa ila Mungu akafanya. Kinachonipa uhakika ni hii 1:26, kumuumba mwanadamu Mungu alisema. Siamini kama Mungu anaweza kaumba Tanzanite, akaumba dhahabu zote, akaumba rimasi, akaumba mabonde mazuri kama ya Tanzania, akaumba mlima mrefu kama wa Tanzania, tena mlima wa Kilimanjaro, akaumba ziwa moja zuri sana lenye samaki wasiopatikana duniani kote, wanaitwa Mgebuka. Abisije akasema no, huyo Mungu hapana. Mungu wangu huwa anaweka mpango. Mwambie Mungu anaweka mpango.
Mungu anaweka mpango.
Mungu anaweka mpango, na mpango unaweka kwenye ulimwengu wa roho.
Mungu anaweka mpango. Na mpango unaanza katika ulimwengu wa roho.
Mpango unaweka kwenye ulimwengu wa roho.
Mpango unaweka kwenye ulimwengu wa roho.
Alafu kutoka kwenye ulimwengu wa roho ndipo unathibitika katika ulimwengu wa mwili.
Alafu ukitoka kwenye ulimwengu wa roho ndipo unathibitika katika ulimwengu wa mwili.
Haleluya.
Amen.
Yuko Mungu niliyembeba. Haleluya, haleluya. Anaweka mpango wa mtu mmoja akainuliwa hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo Mungu yuko hapa, ninamjua. Haleluya. Lazima muinue mtu mmoja. Lazima muinue mtu mmoja. Ukiona mpendo umenunua kiatu, mbingu zilikuwa zimeshaamua wewe uvae kiatu huo mwaka. Wale ambao hawajaamuliwa wavae kiatu, tulishawasindikiza malaloni na majina yalishabadilika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama yapo yamebaki ni kwenye vyeti vyao vya kuzaliwa, kwa sababu watu ziki vyeti vya kuzaliwa. Kama yapo yamebaki kwenye misalaba, kama yapo yamebaki kwenye vyeti vyao vya shule, kama yapo majina yao, lakini sura zao kama zipo zimebaki kwenye picha. Chochote unachokifanya ujue Mungu ameruhusu. Haleluya. Ukifunga ndoa Mungu ameruhusu. Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Haleluya. Ukisafiri ukaenda ukarudi salama, ujue Mungu ameruhusu. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana Ayubu anamwambia ni hatimaye ninajua mtetezi wangu yu hai, hata pasipo huu mwili nitamwona yeye. Maana alijua katika mpango wa Mungu uliothabiti, yeye anasimama kwenye mahali ambapo Mungu amemweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawajui kumshukuru Mungu. Wengi hawajui kumshukuru Mungu. Wanafikiri akili yao. Wengi wanadhani ni ujuzi wao, ni uwezo wao. No. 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 Wewe hiyo sura unaona ni mbaya. Unaona wewe umekonda, lakini kuna watu wamekonda zaidi yako. Haleluya. Kwani usije ukamshukuru Mungu? Namshukuru Mungu mimi ni mnene sana. Alafu watu watakucheka. Wewe ni mnene. Huyu unavyosema, yaani wewe unajua ni mnene. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu. Hakuna mtu anaweza akakosa cha kumshukuru Mungu. Ndio maana tukasema sisi tutamshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea. Tutamshukuru Mungu kwa sababu gani? Tulipoingia Katoro kulikuwa na mikutano mitatu. Katika mji mmoja kulikuwa na mikutano mitatu.
Mita kadhaa kutoka tulipokuwa tunafanyia mkutano, palikuwa na mkutano, wazungu wamekuja kuhubiri na wanagawa mchele, wanagawa mahindi. Wao ulishaona mpaka wanagawa na pikipiki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe watu wanagawa pikipiki. Wewe unawapataje hao watu? Sisi mchele hatuna. Ndio sisi tukasema sasa tunafanyaje? Tukamwambia sisi tumekuja na upako wa kibabe. Pokea upako wa kibabe. Amen. Upako wa kibabe. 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 Sisi tukatembea na upako wa kibabe. Bwana asifiwe sana. Upako wa kibabe, majini yalilia. Upako wa kibabe, waliologwa waliachiliwa kwa jina la Yesu hai. Upako wa kibabe, wale ambao hajala nyama walikula nyama, tumeachwa na kula nyama kwa jina la Yesu aliye hai. Bibi mmoja ana miaka karibia 60 hajawahi kula nyama tangu azaliwe, akala nyama tena akasema niongezeni. Na jamaa mmoja akaenda kijiweni akasema leta nyama zote nifidie miaka yote ambayo sijawahi kula nyama. Kwa upako wa kibabe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisikia watu walikuwa wanaumwa, mwingine anasema niko na pressure, mwingine sijui na nini, lakini yote hayo Mungu anaponya. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Tumekuja kumpa shukrani huyu Yesu wetu, kwa sababu sisi sio akina Fakweti. Tunataka yeye ainuke, mimi nipungue, yeye ainuke kwa jina la Yesu hai. Mimi nipungue, wewe praise bado tu. Mimi nipungue. Galilei akafanya makosa, akafikiria kwamba elimu yake ingeweza kumsupport, akafikiria kwamba siasa ingeweza kumtambulisha, akafikiria kwamba education ingemtambulisha. Alipogundua nani anakalia mamlaka, ninajua neno moja tu, anayekalia mamlaka ni Yesu Kristo wa mbinguni aliye hai. Huyo ni Mungu ambaye ameniumba mimi, akikuumba wewe. Haleluya. Nimetumwa nikutangazia kwamba hali ulionayo leo hautabaki hivyo ulivyo kwa jina la Yesu hai.
Yes.
Unahitaji kuliamini hili neno.
Amen.
Sisi tupungue tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Alafu ngoja nikwambie, watu wengi wanataka kumshukuru Mungu kwa maneno matupu. Namshukuru Mungu kwa sababu amenifadhili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sawa. Sio kwamba Mungu anataka fedha kila wakati, lakini kuna wakati unaweza ukaikuza imani yako. Mtolee Mungu chochote ambacho kitaonyesha you are thankful for that. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Galilei hakuenda na maneno matupu kwa yule mtawala. Alienda akiwa amefanya design. Anasema nimekuja, nina hili wazo, lakini hili wazo ni la kwako, sio la kwangu. Mimi nataka nipungue, wewe uongezeke. Mchana wa leo tutamwambia Yesu aongezeke.
Amen.
Chochote alichowahi kukufanyia yeye aongezeke. Utakumbuka ajali ulizopitia, yeye aongezeke.
Amen.
Utakumbuka wewe ulikuwa sio kupata kazi, yeye aongezeke.
Amen.
Utakumbuka wewe ulikuwa sio kujenga, yeye aongezeke.
Amen.
Utagundua wewe hukuwa wa kuolewa, yeye aongezeke. Utagundua wewe hukuwa wa kuzaa watoto, yeye aongezeke.
Amen.
Tukiwa na huo moyo wa kumshukuru Mungu kwa aliyoyatenda, Mungu anafurahi, Mungu anainuliwa. Ikiwa alifurahi mfalme wa Ufaransa, je, Mungu wetu anaweza kufurahi kwa namna gani?
Amen.
Imagine mtu mmoja wa Italia akampa huyu cheo, lakini Mungu wetu tukimkumbuka yeye itakuwaje? Ndiyo maana Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18 anawaambia haya maneno haya, nisomee msemaji wangu, nataka niruhusu yeye aongezeke, sisi tupungue. Kuna ushindi kwenye kutoa shukurani, kuna ushindi kushukuru wazazi, kuna ushindi kushukuru jamii inayokuzunguka, kuna ushindi kushukuru kiongozi wako wa kazi, kuna ushindi kushukuru mwajiri wako, kuna ushindi kushukuru baba yako, kuna ushindi kushukuru mama yako, kuna ushindi kushukuru watu wanaokuzunguka kwa kila namna. Lakini kuna ushindi zaidi katika kumshukuru Mungu wa mbinguni.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni ukimshukuru yeye anaongezeka, wewe unapungua. Mipango yote huwa inapangwa katika ulimwengu wa roho. Ikiwa unataka matokeo makubwa zaidi, big result now. Serikali wamekuja na msemo, anasema big result now. Kama unataka big result this time, the principle is jifunze kumtambua aliye juu yako. Jifunze kumnyenyekea huyu Mungu wako. Jifunze kukaa karibu naye. Jifunze kumwambia mimi nipungue, wewe uongezeke. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike, anasema shukruni kwa kila jambo.
Anasema shukuruni kwa kila jambo,
Sikiliza, shukuru kwa kila nini?
kila jambo.
Jamani, mnasikia